Bwana asifiwe wapendwa.
Amen.
Leo hii niko Omindi, Homa Bay County, Kenya. Ninawakaribisha kwa jina la Yesu tunapolidurusu somo mustakabali mwema wa jamii, mustakabali mwema wa jamii, na tutasoma kitabu cha Zaburi, Zaburi 133 fungu la kwanza hadi la tatu.
Amen.
Kabla hatujaanza tuombe. Baba Mtakatifu ishie juu mbinguni, muumba wa mbingu na nchi, bahari na chemichemi za maji, tuna kila sababu za kulitaja, kulishukuru na kulihimidi jina lako kwa sababu ya wema wako na fadhili zako ambazo unatukirimia siku baada ya nyingine. Tunakushukuru kwa ajili ya fursa hii ya pekee ambayo umetukabidhi na kutukirimia ili tuwe hapa. Tunapoliangazia neno hili, ulivuvie kwa nguvu na uwezo wako wa Roho Mtakatifu ili tumakinike kwalo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Kujenga mustakabali mwema wa jamii. Wakati mwanadamu ameanguka dhambini, sura ya Mungu ndani ya mwanadamu ilipata jeraha, na kuanzia hapo mahusiano ya jamii yakaanza kutiwa doa, mahusiano ya jamii yakaanza kuharibika. Mahusiano kati ya Adamu na Hawa yakaanza kuharibika. Adamu akaenda mbali na mke wake, wakatengana, na baadaye tunaona mahusiano kati ya Habili na Kaini yanaharibika kiasi kwamba anapoona Kaini kwamba kafara ya Habili imekubalika machoni pa Mungu, anaona wivu moyoni mwake, na wanapokuwa wanaenda kuchunga uwandani, uwanjani, anamuua ndugu yake Habili kwa sababu ya wivu. Na kwa mnara wa Babeli, Mwanzo 11, tunaona kwamba watu walikuwa na lugha moja na wakanuia kujenga mnara ambao ungewatengenezea jina, lakini Mungu anashuka anawachanganya lugha, na ndio sababu tuna lugha nyingi duniani, tuna mataifa mengi duniani, tuna rangi nyingi duniani, tuna wazungu, tuna Wamarekani, tuna watu wa Australia, tuna watu wa bara Europa, tuna watu wa bara Asia, tuna watu wa bara la Afrika. Lakini hawa watu wote ukiwaweka pamoja, wana mitazamo mingi na mitazamo tofauti ambayo inafanya jamii ya dunia nzima isielewane. Na tunaposhuka hapa Kenya, tunapata jamii nyingi zaidi ya makabila 42, na makabila hayo kila mtu anavuta kivyake. Lakini taswira hiyo ambayo imejengwa katika Biblia kuonyesha jamii zimetengana kama ardhi na mbingu, jamii hazielewani. Tunaona taswira nyingine inajengwa katika Biblia wakati Yesu anakuja pale Golgotha msalabani, anakuja kuunganisha familia ambazo zilikuwa zimetenganishwa na dhambi na kuzipa sura nyingine mpya ili Sura hizo jamii zipate kuwakilishwa. Familia na jamii ni kusudi lake Mwenyezi Mungu ili kwamba tuishi kama vile Mungu alitarajia tupate kuishi. Zaburi, tunarejelea kitabu cha Zaburi, Zaburi 133 fungu la kwanza hadi la tatu. Biblia inasema hivi: tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja, ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni. Andiko libarikiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Biblia inapoanza kwa kauli tazama, neno tazama si kauli zembe katika Biblia. Kauli tazama imetumika sana kwingineko katika Biblia kutangaza matukio makubwa na habari njema. Kwa mfano, Ufunuo 22 fungu la 12 inasema, tazama naja upesi kumulipa kila mmoja kama kazi yake ilivyo. Tazama. Neno tazama pia linatumika darasani wakati mwalimu anapokuwa anaona wanafunzi wake hawazingatii vizuri, hawaconcentrate vizuri, anawaambia look here. Neno la kutazama inamaanisha watu wamezama katika shughuli mbalimbali. Sasa neno tazama ni neno muhimu sana katika ulimwengu tunaoishi. Watu wanafanya shughuli zao za kawaida, wanafanya biashara zao, wanasoma, wanaoa na kuolewa. Shughuli zote ambazo tunazifanya ni muhimu. Watu wamezama katika shughuli hizo. Sasa Biblia inaposema kwamba tazama, it is a call for attention, ni mwito kwa ajili ya sisi kuwa wazingativu, kwamba tuinue macho yetu. Biblia inasema tazama, tazama, na maneno yanayofuata, tazama jinsi ilivyo vema. Kwa Kiingereza inasema behold how good and pleasant it is. Tazama ilivyo vyema. Kwa hivyo neno vyema linazungumziwa, linatajwa. Neno pia vyema halijatumika hivi hivi tu, kama vile neno tazama limetumika kwingineko. Kuna mafungu mengi ambayo sikuyataja. Kwa mfano Isaya 49 fungu la 16 inasema, tazama nimekuchora katika kiganja cha mikono yangu. Mungu anasema kwamba amekuchora. Wakati mwingine anasema kuchora pia ni kupatasi. Kupatasi ni kuengrave. Kuengrave ni kuweka kitu ukiweke katika alama ambayo haiwezi ikafutika. Kwa mfano, zamani watu walikuwa wanaandika maandishi katika mawe kiasi kwamba huwezi ukasahau tena. Kwa mfano tunakumbuka amri 10 hazikuandikwa, zilikuwa engraved, zilipatasiliwa. Kiswahili kigumu ambacho hapo Ominde hakipatikani, lakini kizoezoe tu. Hata kama Kiswahili sio midomo yenu, basi kingamue ngamue kidogo. Sasa Biblia inapozungumzia tazama, neno tazama, tazama limetumika kwingineko tu sehemu nyingi. Limetumika Mwanzo 13 fungu la 14. Utajisomea kwa wakati wako mwenyewe. Mafungu ambayo yanazungumzia na kuzingatia tazama, siwezi nikayamaliza, lakini nataka tuingie kwa kipengele kingine, kipengele cha vema. Tazama jinsi ilivyo vema, jinsi ilivyo vema. Katika kitabu cha Mwanzo, the first account of creation, inazungumzia uumbaji wa Mungu alivyo uumba Mungu mara saba. Mungu anasema kwamba ilikuwa vema, na fungu la 31 anasema ilikuwa vema zaidi. Eti vyote vile alivyokuwa ameviumba vilikuwa ni chema sana, chema. Viumbe vyake vilikuwa vyema sana. Sasa neno chema sana, vyema sana vinaeleza namna ambavyo uumbaji ulikuwa unapendeza mbele za Mungu. Na katika muktadha huu, in this context, Biblia inazungumzia mahusiano ya ndoa, mahusiano ya jamii, jinsi ambavyo yanapendeza. Sasa neno vyema, kile kitu ambacho Mungu amekifanya na kinakamilika kinaitwa ni kizuri, ni chema zaidi. Uumbaji wa Mungu katika ukamilifu wake ulikuwa ni mzuri zaidi, lakini unapoangalia sura ya 3, kile ambacho kilikuwa ni chema zaidi kinakuwa kibaya zaidi. That which was very good is becoming very bad. What God had created, and he created a thesis of creation. Sasa hapa katika Mwanzo sura ya 3 tunaona tunakutana na kitu kinaitwa antithesis of creation, kwamba that which was very good is now becoming very bad. Mahusiano ya binadamu yameingia doa, mahusiano ya binadamu yameingia changamoto. Ndio sababu unaona duniani kuna strife, kuna machafuko. Na unapokuwa unaona bunduki inatengenezwa, inatengenezewa nani? Bunduki AK-47, kuna ingine inaitwa pistol. Halo, ukiona watu wa kanjo wanatembea na rungu barabarani, kwa nini wanatembea na rungu? Ukikutana na mtu anakupiga kofi, kwani uko na shida gani? Ukiona pengine watu hawapendani, Mkikuyu hapendi Mjaluo, Mjaluo hapendi Mkikuyu, kabila hili halipendi kabila lingine, shida iko wapi? Kwamba kuna kitu kiliharibika katika shamba la Edeni, na ndicho kitu ambacho Mungu anaangazia. Tazama, Mungu sasa anataka arejeshe, arekebishe kile ambacho kimeharibika. Kwa maneno haya, tazama, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza. Vyema, vyema, kama ilivyokuwa vyema kabla shetani hajaja kuharibu na aseme kwamba ni mbaya sana, that human relations were marred by sin, and because they have been marred by sin, ndio sababu unaona Pale kwako una struggle in one way or the other. Wengine wamezeeka lakini bado wana struggle. Anaona kweli huyu ndio nilioa ama namna gani? Sasa anasema tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza. Sio vyema peke yake, Mungu anaongeza jambo lingine, neno lingine, na kupendeza. Kiingereza wanasema pleasant. Pleasant. Pleasant ni kitu ambacho ukiona kwa macho kinavutia na kinaleta tija, kinapendeza. Angalia wakati shetani anamdanganya Hawa, anamletea picha nyingine ya matunda ambayo alikuwa anayaona, na akaona kama matunda yale yanavutia kwa macho, tunda lile linavutia kwa macho. Lakini sasa mambo ambayo ni ya shetani pia yanaweza yakavutia kwa macho, lakini Mungu anataka aturejeshe katika reli kwamba yake yanapendeza zaidi. Ya Mungu ni pleasant. Pleasant. Kwa sababu umeinua macho unatazama, na neno hili ambalo limetumika hapa tazama, alafu lina kituo cha kupumzika, koma. Sio full stop. Tazama alafu koma, inamaanisha anasema kwamba baada ya wewe kuinua macho kuna mambo ambayo anataka ayazungumzie yapate kueleweka vizuri. Na maneno haya sasa anayataja jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ndugu wakae pamoja kwa umoja. Maneno haya yameandikwa katika muktadha ambao makabila yote ya Israeli 12 yalikuwa yamekuja pamoja kwa mara ya kwanza wakiwa na mshikamano, wakati Daudi amechaguliwa kuwa kiongozi, wakiwa na sauti moja, wakitangaza kwamba mambo haya sasa ni kama wamepata ushirikiano wa ndugu. Na mtunza Zaburi ambaye ni Daudi anasema ndugu wakae pamoja kwa umoja, wakae pamoja kwa umoja. Ndoa hii ni ile ambayo tunaita ni cross cultural ya kabila na hadi kabila lingine, inavuka mipaka. Na tunapokuja pamoja hivi inapendeza, inapendeza kwamba waketi kuishi kwa amani kama wanavyoishi kwa amani. Na anasema umoja huu, upendo huu ambao ulishuhudiwa kwa makabila 12 ya Israeli unafananishwa, it is likened. Na fungu la pili anasema hivi, na kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni. Sasa zamani zile, ili mtu aitwe kuhani lazima angetawazwa, angepakwa mafuta. Mafuta yale ulikuwa unamiminiwa mafuta kichwani, kichwani pako, alafu mafuta yanateremuka. Yanapokuwa yanateremuka, yanateremuka, yanashika ndevu, alafu zile ndevu unaona namna ambavyo zimeshikwa na mafuta. Unaona ni jambo ambalo linapendeza. Mafuta yale yanaleta aina fulani ya uhondo na utamu, na mafuta yale yana harufu nzuri, sweet aroma. Mahusiano ambayo yamejengwa kwa Yesu yanafaa yasababishe harufu nzuri, sweet aroma. Bahati mbaya wale ambao walikusudiwa wayasikie haya Tena hawapo. Lakini nitamaliza tu kwa sababu nina kanisa la kutosha. Washiriki ambao wanasikiliza ni wengi tu, lakini pia nitakuwa nimepoteza sehemu nzuri ya washiriki. Haya, inasema yale mafuta ambayo watu walikuwa wanapakwa, anointing oil, yalikuwa pia yakifunguliwa, yalikuwa yanatoa harufu nzuri, harufu nzuri. Na hiyo harufu nzuri ndiyo mahusiano yetu ya familia, ya jamii, ya ndoa, ya nchi na dunia yanafaa yasababishe. Pale Golgotha msalabani, Yesu alipokufa, kafara yake ilisababisha harufu nzuri, sweet aroma, kwa ajili ya mahusiano yangu na yako leo, kesho na hata milele. Ehe. Alafu mafuta yale yanapokuwa yanamiminwa, yanateremuka hata katika mavazi na katika upindo wa mavazi. Unaona jinsi ambavyo yameshika mavazi, na mambo haya yanaonyesha namna ushirikiano, undugu unafaa ulete umoja na upendo na huo ushirikiano. Na pia fungu la tatu inalinganisha hali ni kama umande wa Hermoni. Hermoni ulikuwa ni mlima sawasawa na Wasayuni, ambao wakati barafu ilikuwa imejaa, ulikuwa unaona hiyo milima jinsi ambavyo inapendeza. Unajua milima ni geographical feature. Wakati unasafiri ukielekea Nairobi, unaona hapo Mahima hiyo milima na mabonde vile ambavyo yameshuka. Ukienda Mount Kilimanjaro Tanzania, ukienda Mlima Kenya, lazima unapoangalia mandhari hayo yanavutia kwa macho. Hivyo basi umoja wa ndugu, wa familia, wa jamii unafananishwa na mafuta kichwani pa Haruni, jinsi ambavyo yanateremuka, yanafananishwa na mafuta hayo yanavyoteremuka katika upindo wa mavazi ya Haruni. Yanafananishwa pia na jinsi ambavyo umande unaonekana katika mlima wa Hermoni. Kila mmoja wetu tumeitwa ili mahusiano yetu yaponyeke, na mahusiano yetu hayawezi yakaponyeka pasipo yule ambaye ndiye mhusika mkubwa, ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe. Yeye ndiye aliyekufa akaunganisha mzungu na Mwafrika wazungumze lugha moja. Yeye ndiye aliyekufa akaunganisha mataifa yote kwa damu ya Yesu. Yeye ndiye aliyekufa akaunganisha Myunani na Myahudi. Yeye ndiye aliyekufa, amejenga daraja ya mahusiano yaliyo bora, ya ndoa, mahusiano ya jamii. Yeye ndiyo ametuleta hapa kwa upendo sawia kama huo. Mapenzi yake yatimizwe kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Tunaomba. Jina la Bwana litukuzwe na kubarikiwa. Tunakushukuru kwa sababu pale Golgotha msalabani, kafara yako ulipoitoa ilitoa harufu nzuri, Na harufu hiyo inafaa ijenge mustakabali mwema wa maisha yetu ya ndoa, ya jamii, ya mataifa na ulimwengu mzima kwa ujumla. Mapenzi yako yatimizwe ndani ya maisha ya kila mmoja wetu, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.